Ndoto ya Danieli sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza nimeeleza ufalme wa Babeli uliokuwa chini ya mtawala anaitwa Nebukadneza. Sasa katika sehemu ya pili nataka nikupe falme zingine. Kama vile nimesema kwamba ukiona mahali kunaandikwa wanyama, ni kwamba wanyama wanawakilisha falme. Tusome katika kitabu cha Danieli mlango wa 7 na mstari wa 5. Biblia inasema nini? Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya bafu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mnyama wa pili ambao Danieli alimuona, na tabia zake namba 1 inasemekana kwamba aliinuliwa upande mmoja, yaani upande mmoja huku unatoshana na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia katika sanamu ile ambao ni ya ndoto ya mfalme Nebukadneza, ilikuwa ni kwamba mikono na kifua chake kilikuwa ni cha fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tukawa tumejua kwamba ulikuwa ni ufalme wa Umedi na Uajemi. Lakini ukiangalia hapa Biblia inasema kwamba aliinuliwa upande mmoja. Kama vile unajua kwamba ufalme wa Umedi na Uajemi haukuwa umetoshana nguvu. Kuna kati ya Umedi na Uajemi kuna falme mmoja ulikuwa uko na nguvu kuliko mwingine. Na kama vile unajua vingine ni kwamba mkono wa kuume na mkono wa kike hautoshani nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. So huu ufalme ama huyu mnyama anayeongelewa hapa ni ufalme wa Umedi na Uajemi ambao wanasema kwamba aliinuliwa upande mmoja. Yaani upande mmoja ulikuwa uko na nguvu kuliko upande mwingine. Namba 2, inasemekana kwa mifupa mitatu ilikuwa kinywani mwake katikati ya meno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama vile unajua kwamba ufalme wa Umedi na Uajemi, ukifuatilia historia vizuri, walikuwa ingawaje walikuwa wanatawala dunia yote, kuna maeneo matatu yalikuwa wameshika sana. Maeneo matatu, ukifuatilia historia utakuja kuona vizuri sana. Kwa hivyo ufalme huu unaoongolewa hapa ulikuwa ni ufalme wa Umedi na Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tupige hatua tena, tuangalie ufalme mwingine, mstari wa 6, hiyo Danieli mlango wa 7. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Kuna mnyama mwingine wa tatu ambaye Danieli alimuona, na huyu mnyama ako na tabia fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane kama ndege na vichwa vinne. Ako na mabawa mane na vichwa vinne. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufuatilie tena ama tuangalie tena katika ile sanamu ya Nebukadneza. Biblia inasema kwamba matumbo yake na viuno vyake vilikuwa vya fedha. Na hapo tukawa tumejua kwamba huu ni ulikuwa ufalme wa Ugiriki chini ya Alexander the Great. Na ujue kwamba ufalme wa Alexander the Great alikuwa na majemedari wanne. Ndio maana yale maandiko anasema kwamba alikuwa na vichwa vinne. Ni chui lakini ako na vichwa vinne. Ujue kwamba hakuna chui wa vichwa vinne, lakini katika maono unaweza kuonyesha vitu kama hizo. Na ndio sababu na kutafsiria ndio nikuonyeshe amekuwa na vichwa vinne aje. Alikuwa na vichwa vinne kwa sababu utawala wa Alexander the Great alikuwa na majemedari wanne. Na ndio baadaye unaona kwamba baada ya kuwa Alexander the Great amekufa, majemedari hao wanne ndio walishikilia ufalme huo wa nini, wa Ugiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimeeleza juu ya mnyama wa kwanza ambaye alikuwa mfano wa dubu, kaelewa kwamba ni Umedi na Uajemi, na mnyama wa pili ambaye alikuwa mfano wa chui, kawa umeelewa kwamba ni ufalme wa Alexander the Great ama ufalme wa Ugiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sehemu ya tatu, kwa sababu ya muda nisije nikachanganya vitu mingi, nitakuwa ninaeleza mfalme ama mnyama wa nne, ndio sehemu ya nne nifundishe kitu ingine tofauti, ni ukamilishe ama nikamilishe ndoto ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo kama umefuatilia sehemu ya kwanza, bado fuatilia ya pili na ya tatu na ya nne, ndio utaelewa hii ndoto ya Danieli, kwa maana tunaishi katika wakati wa mwisho, na hii ndoto ndio imebeba maono yote na mambo yote ambayo yanatendeka wakati huu na yatakayotendeka hata baada ya wakati huu tunaoishi. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Barikiwa.